Una saluti kwake, yuko hai leo. Unataka tumie lugha gani uelewe? Amesema kwa maneno hapa hujamuelewa. Amejifunua katika nguvu na uwezo, na hapo uelewi wewe ukuandikiwa akili za shetani. Maana tulisoma juzi kwenye nchi ya Wagerasi, zile pepo zikasema, tuna nini na wewe Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Usitutese kabla wakati wetu. Wewe huwezi ukazidiwa akili na pepo. Pepo wanajua Yesu ni mwana wa Mungu. Pepo zinajua Yesu ni Mwokozi. Pepo zinajua yeye ni kila kitu. Sema kama hamwamini kwamba ni mwana wa Mungu, basi sawa, mimi nakubaliana ninyi, lakini ziangalieni kazi basi. Kazi ziwaambie mimi ni nani. Atokee mtume aliyetoa mtu kaburini, tuambie ni nani. Mimi nitaahirisha kuhubiri hapa. Atokee nabii aliyepasua makaburi yakatoka watu wanatembea, atoke tumwone hapa. Atokee mtume, kaburi yake liko wazi. Wote tunaosoma kwa Bible na vitabu vya dini, makaburi yamewakamata. Ni kaburi la Yesu pekee, hilo liko wazi hata leo.
Kama wewe Yahweh, hakuna Mungu kama wewe Yahweh, unaweza.
Sema Yesu pekee. Leo ni jambo la kutembelea kule Israeli. Ukienda kaburi lake liko wazi, linasema aliyekamatwa hapa, kaburi lilishasema, mheshimiwa baba mtukufu, huwezi ukakaa huku wewe, ondoka mheshimiwa. Yesu akachomoka, Yesu akatoka. Kama kaburi lilishindwa kumshika, iwe uvimbe wa tumbo huo, iwe uchawi uliologwa na babu yako huo, iwe kisukari hicho, iwe kansa hiyo, iwe majipu hayo, rafiki yangu, kama kaburi lilisema mheshimiwa, nenda, siwezi kukaa na wewe, ondoka, napata shida. Nakwambia leo, ukiweza kuamini, ukiweza kusema ndio, tukufahamisheje? Mungu, naomba jifunue kwa mwanamke huyu. Ana mashaka na ahadi zako, ana mashaka na namna ulivyo, ana mashaka na masimulizi yetu. Jifunue kwake, maana hawezi kuja kwako kwa nguvu zake mwenyewe. Kama ilivyoandikwa, unasema ya kwamba hapana awezaye kuja kwako, lazima awe amefundishwa na Baba. Nami nakuita Yesu jioni ya leo, katikati ya viwanja hivi, fundisha mwanamke huyu, fundisha mwanaume huyu kwamba shida alizonazo mwisho wake umefika. Akiweza kusema wewe ni Bwana, akiweza kusema wewe ni Mwokozi, akiweza kusema hilo, naomba msaidie jioni ya leo, aseme wewe ni Bwana, aseme jioni ya leo wewe ni Mwokozi. Maiti ikajua hiyo sauti sio ya kawaida. Hii ni ya mwanaume mwenyewe, hii ni ya kamanda mwenyewe. Maiti ikajikusanya, ikabidi itii amri. Naam, Lazaro njoo. Lazaro alifungwa sanda, akatoka kwa staili. Kamanda ameagiza, hakuna majadiliano, iwe ni mauti, iwe ni kuzimu, lazima iachilie, lazima iachilie. Yesu akitajwa, shuka ba. Katokea mama mwenye kansa ya kizazi, damu inatoka, umasikini umemwandama, amepeleka hela zote kwa kina Kalmanzira, amekwenda kwa waganga, hakuna suluhisho, amekaa nyumbani kusubiri kufa. Ukitaka kufa umeamua wewe. Yesu yu hai. Ukitaka kufa umeamua wewe, lakini Yesu yu hai. Yule mwanamke mwenye kesi ya kansa ya kizazi, shida yake mila zao zinawabana. Ukiwa na kesi hiyo hukai kwenye mkutano kama huu, lazima ukae machochoroni huko. Yule mwanamke ameshika hizo mila miaka ya kutosha, hazijamsaidia. Ziko mila zilizochoka, ziko mila zimezeeka, hazijakusaidia chochote, mpaka umekuwa masikini kwa mila zako. Eti tu sisi kwenye ukoo wetu hatuokokaji. Kuto kuokoka kumekusaidia nini? Kumekusaidia nini? Ukilala usiku unaota ndoto za makaburini, eti umeshika mila. Okoka sio dini yetu. Hiyo dini yako imekusaidia nini? Imeshindwa kukusaidia hata kuacha sigareti tu. Hiyo dini imekufa, hiyo imezeeka.
Imeshindwa kukusaidia hata kuacha common tu. Dini ina faida gani hiyo? Sisi wenzako tunatangaza mwanaume ambaye kila akitokea lazima mabadiliko yatokee, kila akitokea lazima mambo yabadilike, kila akishuka lazima mambo yaende. Biashara yako haifanikiwi, ndoa yako inasumbua, hayo machale hayo lazima tuyafute leo kwa jina la Yesu aliye hai. Hizo chale ndio mkosi wako. Manzira, mimi mume wangu hanipendi, naomba unipe dawa ya upendo. We mama nani, mama Mkude, atakupendaje mumeo huyo? Kutenga maji ya kuoga huwezi, ugali wenyewe ndio huo. Akitaka kufua nguo mpaka pale, akirudi nyumbani umenuna, utafikiri umemeza nyati. Atakupendaje mmeo huyo? Atakupendaje? Majibu yako magumu magumu kwa mme wako yana www.kichangani.morogoro. Atakupendaje huyo? Halafu nasingizia eti makahaba wamemkamata mme wangu kiuchawi. Nadhani kwa makahaba sio wote wachawi. Makahaba na wenyewe wanajua timing, wanajua wewe unanuna kama tembo, wenyewe wanakwenda kutabasamu bila kuchekeshwa, wanacheka wenyewe, hawajachekeshwa na mtu. Mume wako ataenda wapi? Wewe mume wako mpaka aombe maji ya kuoga kwa kahaba, akifika maji yameshawekwa na iliki tayari, atakujaje kwako? Kwa kahaba akienda, kitanda kilitandikwa asubuhi, kimepuliziwa perfume, wewe cha kwako mawimbi utafikiri ya bahari ya Hindi. Kwa nini tuandikie mate? Wewe si shahidi? Rudisha mawazo yako nyumbani kukoje. Huyo baba akifika kwa kahaba anaulizwa maswali kwa sauti ya upole. Dari, unataka chai kwanza? Unataka maji kwanza? Wewe unafika pale nyumbani kuomba tu chai, lazima aanze maombi ya masaa 24 mara mbili. Baba, nataka niombe chai ya kunywa sasa. Nitangulia nipe chai. Na kamata mapepo ya upishi na ya kanyaga. Atakujaje kwako huyo? Mama Mkude, suluhisho, amua njoo kwa Yesu. Yesu ameshafundisha kwenye maneno yake. Wanawake wa kilokole, Biblia imeshawafundisha, Bwana ameshawafundisha, enyi wake watiini waume zenu. Ndio maana wanawake wa kilokole wanaagano haya na kushambulia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayatoka, hayatoka kwa jina la Yesu, hayatimka. Achilia tumbo hilo, achilia tumbo hilo, achilia tumbo hilo, achilia kifua hicho, achilia kwa jina la Yesu. Wewe pepo, wewe hivi ninavyoendelea kutamka, anza kutawanyika. Wewe jini, wewe pepo, katika jina la Yesu, anza kutawanyika, anza kukimbia, anza kutoroka, anza kukimbia. Kisukari, kansa, typhoid, malaria, nguvu za giza, uchawi, kwa jina la Yesu. Na ruhusu moto, na ruhusu moto, moto wa Yesu. Wewe usikae kimya pepo, haya ondoka, nimekuona hapo ulipo, haya ondoka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Haya toroka, haya toroka, haya toroka, wewe jini, kwa jina lako Rika baba. Haya toroka, wewe jini kwa jina lako, wewe jini kwa jina lako, haya toroka, haya kimbia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naruhusu moto wa Yesu, naruhusu moto wa Yesu. Huo unatembea, huo unatembea. Pia magonjwa ya nguvu za giza, magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kipepo, haya kimbia, haya toroka katika jina la Yesu. Rika, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka. Wewe si unafahamu ushashindwa? Si unajua ushashindwa? Kwa nini mbishi? Achia hilizi, uchawi, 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 pepo la kurithi, pepo la ukoo, pepo la ukoo, roho za kurithi barabarani, haya toka, Chomoka, chomoka.